18, na unasema: Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyoyapokea kwetu. Mwajua wenyewe jinsi wapasavyo kutufuata, kwa sababu hatuenda bila utaratibu kwenu, wala hatukula chakula cha mtu yeyote bure, bali kwa tabu na masumbufu usiku na mchana tulitenda kazi, ili tusimlemee mtu wa kwenu awaye yote. Si kwamba hatuna amri, lakini makusudi fanye nafsi zetu kielelezo kwenu mtufuate. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili, ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Kwa maana tusikia hapo watu kwenu bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya watu wengine. Basi twaagiza hao na kuwaonya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, watende kazi zao kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Na ikiwa mtu hataki kufanya kazi huu, jihadharini naye tuyo, wala msizungumze naye apate kutayahari. Lakini msimhesabu kama adui, bali mwonyeni kama ndugu. Sasa Bwana akupe amani daima kwa njia zote. Bwana akaja nanyi nyote. Salamu zangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Hii ndiyo alama ya kila waraka, ndiyo mwandiko wangu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na awe pamoja nanyi nyote. Amen. Sunday School. Yesu njibu. Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo wazazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele yenu ni darasa la Mighty Light. Lina jumla ya watoto 52. Lina walimu kama wafuatao. Naomba nikitaja jina lolote msimame. Kuna Mwalimu Agape Minja, kuna Mwalimu Miriam Elias, kuna Mwalimu Mathias Mambona, kuna Mwalimu Elizabeth Lubadanja na kuna Mwalimu Jacob. Karibuni.
Nakutegemea Yesu, Yesu peke yako tu. Wewe umkombozi wangu, unitulizaye. Nakutegemea, tegemea Yesu, kwani umkombozi ukinifia, ndipo nitakupenda sana, wala sikuachi. Nakutegemea, kutegemea Yesu, kwani umkombozi ukinifia, ndipo nitakupenda sana, wala sikuachi. Wewe mfalme mkubwa sana, unaondoa dhambi, wanionea huruma, Na kutegemea Yesu, kwani umkombozi ukinifia, ndipo nitakupenda sana, wala siku kutegemea Yesu, kwani umkombozi ukinifia, ndipo nikakupenda sana, wala sikuachi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Alexander Beneza Mshana na kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nao nasema, Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninazo masikioni leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Bwana alisema nanyi uso kwa uso mlimani toka kati ya moto, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala mkupanda mlimani. Wala mkupanda mlimani. Naye akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, au kilicho chini duniani, au kilicho majini chini ya nchi. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiza wana uovu wa baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na rehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Happiness Paul Muneja. Nitaenda kusoma mstari wa moyo katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nao unasema, haya kila aonaye kiu njoeni majini, naye asiye na fedha njoeni nunueni mle. Naam, njoeni nunueni maziwa na divai bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha zenu kwa kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya agano nanyi na rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi katika mataifa na kuwa kiongozi na jemedari katika mataifa ya watu. Tazama, nimemweka kuwa tazama, utaenda katika taifa usilolijua, na taifa usilokujua wewe litakukimbilia. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Gianna Flores. Nitakuja kusema mstari wa moyo. Unatoka Zaburi mlango wa 5 mstari wa 1 hadi wa 4, na unasema: Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu.
uisikie sauti ya kilio changu. E mfalme wangu na Mungu wangu, wewe ndiye nikuombaye. Bwana, asubuhi nitakupangia dua yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Mtu mwovu hatakaa kwako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Abigail Beneza Mshana. Nitasema mstari wa moyo kutoka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 15. Nao nasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana
Na giza kaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa.
siku ya kwanza. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akafanya lile anga likayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akasema ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, na maji yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akapaita bahari. Ikawa hivyo. Mungu akasema, nchi ikatoe majani, mche utoao mbegu, na mti utoao matunda kwa jinsi yake, ambao ndani yake kuna mbegu ya jinsi yake. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda utoao matunda kwa jinsi yake, ambao ndani yake kuna mbegu zake. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Maria Michael, nitakuja kusoma mstari kutoka Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6. Nao unasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, naye huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na jani lake halinyauki, na kila atendayo itafanikiwa. Sivyo asivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa kuwa wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Megan Heremoshi. Nimekuja kusoma Zaburi ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nao unasema, mbona mataifa yanafanya ghasia na makabila wanatafakari batili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa nasi mbali kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Ninamweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitahubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwapasua kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili, na waamuzi wa dunia mwadibiwe. Shikeni yaliyo bora, msije akafanya hasira mkapotea njiani, kwa maana hasira yake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Abiel Amani Mbise. Nitasema mstari wangu wa moyo ambayo imetoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 11 hadi 20. Nao nasema, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako yoyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi na upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue wala usizini wala usiibe wala usimshuhudie jirani yako uongo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ebeneza Emmanuel Haule, naenda kusema mstari wangu wa moyo. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi 20. Nao nasema, jionyesheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu yasiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Mteteeni yatima, mpeni haki yake. Wasaidieni walioonewa, mteteeni ya mjane. Haya, njoo tusemezane, asema Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Cedric Edwin Masisi. Nitaenda kusoma Zaburi ya 67 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nao nasema, Mungu natufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, uovu wake katikati ya mataifa yote. Watu na kushukuru, ee Mungu, watu wote na kushukuru. Mataifa na washangilie, naam waimbe kwa furaha, maana haki itawahukumu watu na kuwaongoza mataifa yalikuwepo duniani. Watu na wakushukuru, ee Mungu, watu wote na wakushukuru. Nchi imetoa mazao yake. Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Elia James Lubadanja. Nitasoma mstari wa moyo kutoka 15 sura ya kwanza hadi wa 7, nao unasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Bwana ni wimbo wangu, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Bwana ni Mungu wangu, nitamsifu. Bwana ni Mungu wa baba yangu, nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake wametupwa baharini. Maakida wake wateule wametupwa katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafukiza, wamezama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume umewasetaseta adui. Kwa wingi wa ukuu wako wawateketeza adui kama wawateketeza adui wawateketeza wale kwa ambao wakuondokeao. Kwa wingi wa ukuu wao hupeleka hasira yako na kuwateketeza kama mabua makavu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Ansen Hero Muhulo. Nitakwenda kusoma mstari Zaburi sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Na unasema, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi, ni wengi wanaonishambulia, ni wengi wanaoiambia nafsi yangu, hana wokovu huyu kwa Mungu. Na wewe Bwana u ngao yangu pande zote, utukufu wangu na minua kichwa changu. Kwa sauti yangu namwita Bwana, naye aniitikia toka mlima wake mtakatifu. Nilijilaza nikalala usingizi, kwa kuwa Bwana anitegemeza. Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu pande zote. Bwana wainuke, Mungu wangu uniokoe. Maana umewapiga taa adui zangu wote, umevunja meno wasio haki. Wokovu na Bwana, baraka na iwe juu ya watu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu inaitwa Alan Jehovah Surasa. Nitasema Isaya 20 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Nao nasema, naye akafanya hivyo, akaenda uchi, miguu yake haina viatu. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua uchi wafungwa wa Misri na watu wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana viatu, matako yao wazi. Misri iaibishwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Nathan Emmanuel Aule, naenda kusema mstari waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7, nao nasema, watoto wadogo na mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Amen.
Naitwa asifiwe. Kwa jina naitwa Eric Laston Songole. Nitaenda kusema mstari wangu wa moyo ambao unatoka kwenye Zaburi mlango wa 136 mstari wa 6 hadi wa 10. Nao unasema, yeye aliyetangaza nchi juu ya maji, maana fadhili zake za milele. Yeye aliyetengeneza mianga kuwa mikubwa, maana fadhili zake za milele. Jua litawale mchana, maana fadhili zake za milele. Mwezi na nyota utawale usiku, maana fadhili zake za milele. Yeye aliyewapiga Misri kwa kuwaua wazaliwa wao wa kwanza, maana fadhili zake za milele. Amen.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Sante Mshiu. Naenda kusema Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 hadi wa 10, nao unasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo kama pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sana Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, hata mauti ya msalaba. Kwa hiyo Yesu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipatalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma waraka wa Ibrania sura ya 4 mstari wa 12 hadi 15. Nao nasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena una ukali wao wote ukatao kuwili, tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hakuna kuhani mkuu asiweze kuchukuana nasi ya mambo yetu bila udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Karen Adam Hando. Naenda kusema mstari wangu wa moyo utokao Isaya 22 mstari wa kwanza hadi wa 10. Nao unasema, ufunuo juu la bonde la maono. Sasa una nini wewe? Umepanda pia juu ya dari za nyumba. Umejaa makelele, mji wa ghasia, mji wenye furaha. Watu wako waliuawa, hawakuwa kwa upanga wala hawakufa vitani. Wakuu wako wote walikimbia pamoja. Umewafunga wasiutumie upinde. Kwa sababu hiyo walionekana wamefungwa pamoja, wamekimbia mbali sana. Kwa sababu hiyo geuza uso wako usinitazame, nipate kulia kwa uchungu, wala usinifariji kwa kuharibikiwa kwa binti ya watu wangu. Kwa maana siku ya kutaabika, siku ya kukanyagwa, siku ya fujo inakuja, itokayo kwa Bwana wa majeshi, juu ya bonde la maono. Inabomoa ukuta na kulilia mlimani.
Na tazama, jeshi la Daudi limeshika podo na magari ya vitani na watu wapandao farasi. Wanakiri wamefungua malango. Nawe hiyo siku ulitoa funiko cha Yuda. Nawe hiyo siku ulitazama magari ya vitani nao wapandao farasi wamejipanga wakielekea katika nyumba ya mwituni. Nawe siku hiyo ulipoona sehemu palipobomoka katika mji wa Daudi, mlikusanya maji katika birika la chini, mkazihesabu nyumba za Yerusalemu, mkazibomoa ili kutengeneza nguvu katika ukuta. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina ninaitwa Olari Pelias Loi. Nitaenda kusema mstari wangu wa moyo unaotoka Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 21, na unasema: Naye Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali tena, macho yake yameanza kupofuka, na taa ya Bwana ilikuwa haijazimika bado. Naye Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Wakati huo Bwana akamwita Samueli, Samueli, Samueli. Akasema, mimi hapa. Akaondoka akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Naye Eli akasema, sikukuita, kalale tena. Naye Samueli akaenda kulala. Bwana akamwita Samueli kwa mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akamwambia, mimi hapa, kwa maana uliniita. Naye Eli akasema, sikukuita mwanangu, kalale tena. Ikawa wakati huo Bwana Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno lake Bwana lilikuwa halijafunuliwa kwake Samueli. Bwana akamwita Samueli kwa mara ya tatu. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akagundua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita mtoto huyo. Akasema, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda kulala. Bwana akaja akasimama akasema, Samueli, Samueli. Naye akasema, mimi. Naye akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Bwana akasema, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo mtu yeyote akilisikia masikio yake atamwasha. Siku hiyo nitatimiza maneno yote niliyoyasema juu ya Eli na habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nilimwambia ya kuwa nitaihukumu nyumba yake kwa uovu alioujua, wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kuwa uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala sadaka hata milele. Samueli akaenda kulala hata asubuhi. Samueli akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli alikuwa anaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Basi Eli akamwita Samueli, Samueli, Samueli. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, ni neno gani alilonena nawe? Usinifiche lolote na kusihi. Mungu akufanyie vivyo hivyo na kuzidi, ukinificha neno lolote. Basi Samueli akamwambia kila neno, hata asimfiche lolote. Basi Eli akasema, ndiye Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema. Basi Samueli akakua, na Bwana alikuwa pamoja naye, naye hakuliacha neno la Bwana lolote lianguke chini. Na Waisraeli wote kuanzia Dani mpaka Beersheba wakajua ya kuwa Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akajulikana huko Shilo kwa kujifunulia kwake Samueli huko Shilo, na neno lake Samueli likawafikia Waisraeli wote. Amen.